Kwa mjibu wa Alex Ngereza, ameweza kunukuu kile ambacho kishai kunukuliwa akizungumza aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba anajulikana kwa jina la Barbara Gonzalez, ambaye amenukuliwa akisema kwamba kuna baadhi ya timu na viongozi wanaogopwa na bodi ya ligi na TFF. Kwa mjibu wa Alex Ngereza, ameweza kunukuu kwa kudai kwamba kuna watu kwenye mpira ni viongozi lakini hawajiamini, kuna timu wanaziogopa, ndio maana tunashindwa kwenda mbele. Hii aliweza kulizungumza Barbara Gonzalez, na ukiangalia kweli kuna timu zinaogopeka hata kwa viongozi wa bodi ya ligi na TFF ikiwemo Yanga. Hii imekuja baada ya klabu ya Yanga kuweza kugomea mchezo ambao unatakiwa urudiwe ya dabi ya Kariakoo ambao unapangiwa tarehe nyingine, huku akiwa anadai kwamba wakati mchezo huu unapangiwa tarehe nyingine, klabu ya Yanga imeshatoa msimamo wake wa kudai kwamba wao kwa msimu hawachezi tena mechi ya dabi nyingine, kwa kuwa mechi ile wao wanachohitaji ni pointi 3 na magoli 3, kwa kuwa klabu ya Simba haikuweza kupeleka timu uwanjani. Kwa mjibu wa Alex Ngereza, ameweza kunukuu maneno hayo ambayo Barbara alishawahi kunukuliwa akiyasema kwa kudai kwamba kuna watu kwenye mpira ni viongozi ila hawajiamini, kwa kuwa kuna baadhi ya timu pamoja na viongozi wanaziogopa. Yani wanaziogopa, ndio maana tunashindwa kwenda mbele. Hili alizungumza Barbara, na ukiangalia kweli kuna timu zinaogopeka hata viongozi wa bodi ya ligi na TFF ikiwemo Yanga ndiyo timu ambayo inaogopeka, na ndiyo maana mambo mengi yanashindwa kuamuliwa, huku kukiwa kuna mkanganyiko na matumizi ya kanuni za mpira wa nchi yetu, kwamba kanuni nyingine zinafuatwa, kuna nyingine hazifuatwi. Kwa mfano ukiangalia mdhamini mmoja kudhamini timu 8, hiyo kanuni haipo na wala haifuati duniani kote haipo, lakini ilionekana wa TFF wanaziogopa baadhi ya timu kwa kuwa yule anayedhamini timu 8 ndiye anayedhamini timu ya Yanga. Lakini baadaye ikaja kwenye kanuni ambayo iliyowataka Yanga waweze kupewa pointi 3, na ndipo ambapo bodi ya ligi wakaweza kuahirisha mechi hiyo na kudai kwamba hapewi pointi 3 Yanga, ila atakachokifanya ni kwamba ni lazima mchezo huo urudiwe, na huku Yanga wakiwa wameweka msimamo wao kwamba wao hawatacheza mechi hiyo ya marudio, huku akiwa anatafsiri kwamba pengine ni huenda hawa ndio viongozi ambao wanaogopeka na bodi ya ligi pamoja na TFF aliyowazungumza Barbara Gonzalez.